Tayari Ayo TV imewasili katika uwanja wa June 3. Ni uwanja ambao unachezewa michezo ya kundi C African Cup of Nations. Kundi C ipo timu ya taifa ya Tanzania, Algeria, Senegal. Lakini leo mchezo wa kwanza utachezwa kati ya Senegal, Simba wa Teranga, dhidi ya timu ya taifa ya Tanzania. Mchezo huu utachezwa saa 1 kwa saa za Afrika ya Kaskazini, lakini kwa pale Tanzania itakuwa ni saa 2 za usiku. Mchezo huu unaanza, lakini Tanzania ikiwa na advantage moja tu. Star wa Senegal hayupo, Sadio Mane ambaye tumeshazoea kumuona akichezea Liverpool na ni mmoja kati ya wachezaji hatari. Kwa hiyo defense yetu leo imepata nafuu kutokana na Sadio Mane anatumikia adhabu ya kadi mbili za njano, huku Tanzania ikiwa tunatabasamu baada ya Hassan Kessy ambaye pia tulikuwa tuna hofu kama anawezekana akakosekana kutokana na kuwa na kadi mbili za njano. CAF ametoa uthibitisho kuwa Kessy ataweza kucheza mchezo wa leo kutokana na adhabu yake ilishaisha katika mchezo dhidi ya Cape Verde. Usiku wa jana timu ya taifa ya Tanzania ilifanya hapa mazoezi, lakini pia timu ya taifa Senegal ilifanya hapa mazoezi kwa dakika chache na kufanya interview na waandishi wa habari. Himid Mao ambaye ndio mwenyeji wa wachezaji wa Tanzania kutokana na yeye Egypt ndio anaishi kwa sasa na kuchezea Petrojet, alikuwa amesema amezungumza na wachezaji wake vizuri kuhusiana na hali ya hewa ya Misri na wanaamini watafanya vizuri kutokana na kila timu inayocheza hapa, asilimia kubwa sio wenyeji, wote ni wageni kama walivyo wao. Nipo na Asas Dairies Product hawa sasa hivi kwa kuzingatia kipato cha Watanzania wamekuletea fresh milk yenye uwezo wa kukaa miezi 6 bila kuiweka katika friji. Maziwa mengi au ya kampuni nyingi usipoweka kwenye friji kwa muda wa siku kadhaa yanaharibika, lakini Asas una uhakika kukaa nayo miezi 6 bila kuweka kwenye friji na yakawa bado yako fresh kabisa kwa matumizi ya binadamu. Kwa upande wa NBC wao wamenihakikishia kabisa transaction zangu nazifanya kwa uhakika nikiwa na debit card ya NBC ambayo ina uwezo wa kuchanja muda wote na wakati wote kufanya transaction ya matumizi ya vitu mbalimbali. Kwa hiyo hakuna haja tena ya kusafiri au kutembea na cash ukiwa na NBC.